Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Jumaa hii hapa njema ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Karibu tena siku njema hii hapa mpenzi mtazamaji, nikukaribisha tena katika dawati letu hili hapa zuri kabisa, nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, Ijumaa njema kabisa hii hapa, kumekucha salama na kucha yake. Asante Mungu kwa kutufikisha siku hii hapa nzuri kabisa Ijumaa. Kama kawaida, nianze na gazeti la Ijumaa hili hapa, wanakuambia hivi ndivyo maiti zinavyotumika kusafirisha madawa ya kulevya. Anakuambia mwezi mmoja kabla ya kujifungua, wanakuambia Esma afichua mipango mimba ya Tanasha kuharibiwa. Anakuambia utajiri wa Matonya washtua. Anakuambia watu wazuri wauliza ni muziki tu au anakuambia mwenyewe afunguka. Wanakuambia dawa ya kujikondesha waziri ole wenu. Anakuambia hapa awacharukia Wema pamoja na Aunty Ezekiel. Katika ukurasa nyuma anakuambia Klopp apewa mbinu za ubingwa. Anakuambia Man United Chelsea kitawaka balaa. Marekani ya mwinda Ozil. Katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti wanakuambia vuguvugu la usajili EPTL, anakuambia imefichuka mastaa Yanga waoga mihela, anakuambia mzuka wa panda huyu Sibomana mbona bado sana. Pia anakuambia warembo kwa nyota hawa hapa wanatulia. Anakuambia pata toleo maalum ligi kuu England ndani, Zidane ageuka mboga kisa ni Pogba. Anakuambia dudu, anakuambia Songo wapewa kikosi cha mauaji. Katika ukurasa nyuma hapa anakuambia tunaanza kitupe cha EPTL kuanzia Anfield leo. Gazeti la Bingwa wanakuambia Aussems ataja jeshi lake, Gadiel Shibodi Kahata ndani ajibu Tshabalala wa Brazil nje, Kanda apewa kazi Malumboko kama kawa. Anakuambia Mkude Chama Msudani balaa mazoezini. Anakuambia Zahera hii ndo Yanga yangu. Anakuambia atamba msimu ujao angalau atakuwa akipata usingizi, asema mechi dhidi ya Kilobange thanks Mlandege zimemsaidia. Anakuambia Tanzanite yatinga fainali huko COSAFA. Katika ukurasa nyuma anakuambia Pepe kusugua benchi Arsenal. Anakuambia siri imefichuka, bifu la tajwa kumuondoa David Luiz Chelsea. Gazeti la Habari Leo wanakuambia polisi watema milioni 8 walizohongwa na mzee wa miaka 95 Tabora. Wanakuambia Lukuvi atumbua maofisa ardhi 183 awapeleka TAKUKURU, agizo uchunguzi uanze haraka. Shein serikali imeridhishwa na maboresho ya Sadiki. Anakuambia Majaliwa akabako mawaziri awabakiza Simiyu. Ukurasa wa 8 unaweza kukuta hii hapa habari. Anakuambia Tanzanite yatinga fainali COSAFA, Simba matumaini kibao kwa Msumbiji, Yanga ya watia kiwewe Township. Gazeti la Mwananchi wanakuambia mfupa wa Nyalandu wamwangukia Dr. Kigwangalla, mgogoro wa kitalu uliofutwa na waziri awamu ya 4 warudi tena. Anakuambia Manula Yondani wapata majanga, kazi mazingira na chakula hatarini kwa makondakta wa daladala. Pia hapa katika gazeti hili hapa wanakuambia mawakili wanne kumtetea Lissu kutumia vielelezo 27. Watumishi 185 ardhi wanaodaiwa kuipa hasara mamilioni serikali wapelekwa TAKUKURU. Majaliwa asema pesa zipo, ahimiza ubunifu wa miradi. Katika ukurasa nyuma wanakuambia Tanzania Zambia fainali COSAFA. Wanakuambia Manula Yondani wapata majanga, Liverpool Norwich Kilingeni England. Gazeti la Nipashe wanakuambia Shein aipigia debe lugha ya Kiswahili kwa Sadiki, mikopo elimu ya juu inavyogeuka subiri, wanufaika walalamika deni kuongezeka kila mwaka, kati ya 180,000 waliokopeshwa ni 11,000. Anakuambia tu wafanikiwa kumaliza deni la miaka 25. Anakuambia waziri mkuu aagiza ripoti timu ya mawaziri migogoro ya ardhi. Fatma Karume aibuka udukuzi. Katika Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Simba bila Manula ajibu wa UD Songo, Yanga waleteni tumeiva. Township Rollers ya wawahi da Sibomana azidi kutisha kwa nyavu yavuna shilingi milioni 285 Taifa. Simba shilingi milioni 376. Gazeti la Tanzania hili hapa nakwambia Tanzania kuwa kitovu cha matibabu. Drogba ataka urais wa shirikisho Ivory Coast. Wanakuambia kilele cha nane nane, Dr. Bashiru Ali amtaka waziri mkuu kusimamia watendaji. Anakuambia shangazwa mkuu wa mkoa wa Morogoro kuendelea kubaki. Majaliwa aeleza mikakati ya kuimarisha sekta ya kilimo. DC agiza mali za Green Mills zizuiwe. Anakuambia Umi aikabidhi nchi SADC kutibiwa Muhimbili, Moi na JKCI. Mwalimu mkuu jela maisha kwa kulawiti mwanafunzi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Amber Rose anakuambia anza kuandaa zawadi za mtoto. Pia hapa anakuambia Simba Sport Club kuifuata UD Songo kibabe. Anakuambia Zahera aumiza akili kuiua Rollers. Gazeti la Majira hili hapa anakuambia ucheleweshaji malipo ya wakulima kubaki historia. Dr. Shein azipa nchi za SADC mbinu za kufikia matokeo chanya. Anakuambia Kanyasu, watumishi TAWA msihofie kupoteza ajira zenu. Majaliwa atoa maagizo mazito ni kwa wizara tano ni ya kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi. Hakuna na NMB ya mwaga bilioni 40 kwa wakulima wa pamba. Ngono ya nipe nikupe ya watishio, wanaume wasubiriana kwa foleni kugombea vyumba. Kesi ya Lissu kuvuliwa ubunge kuanza Agosti 21. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia kikosi cha Yanga kuingia Dar es Salaam leo. Mkwanja wa Simba Day wafunika ule wa wiki ya wananchi. Gazeti la Uhuru nakwambia Lukuvi akabidhi TAKUKURU majina ya vigogo 183 wa ardhi. Pia nakwambia hapa ziara vijana vyuo vikuu waomba kujitolea miradi mikubwa, serikali kumwaga maelfu ya ajira, watumishi zaidi ya 200,000 kupandishwa daraja, wengine 400,000 tayari wameula. Shein akitaja Kiswahili nguzo umoja wa Afrika. Majaliwa atoa maagizo kwa wizara tano. Katika ukurasa wa nyuma hapa kwamba makamu wa rais Zanzibar kuongoza Yanga kesho, kafu ya wasotesha Jangwani. Tanzania fainali COSAFA, anakwambia Makonda waonya mastaa Simba ajibu Manula auti. Sauti ya Watu Tanzania Daima anakwambia Zitto wapigania wakulima, Simba inatoka chuma kinaingia chuma. Anakwambia familia ya Lissu ya charuka ya dai ya uchunguzi huru kutoka nje ya kusudia kufungua kesi kudai gharama za matibabu. Pia anakwambia Bashiru awaweka pabaya RC Moro pamoja na Mwanza, hoteli kubwa tatu za ikacha Chadema. Lukuvi awatumia watumishi 183 awatumbua. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Tanzanite yatinga fainali COSAFA, Simba kinatoka chuma kinaingia chuma. Yanga Sport Club aga Zanzibar kibabe, nyota wa Africa Games kuwasili Dar es Salaam Jumatatu, Kagere Kahata waahidi makubwa. Tumalize na gazeti hili hapa la Jiji wanakuambia Lukuvi atumbua watumishi 183 wadaiwa kuingilia mfumo wa kukadiria majina yao yapelekwa TAKUKURU. Bilioni 284 kutolewa kwa mikoa yenye sifa. Ma-RC mikoa yote wapewa mtihani wa kukidhi vigezo zitachochochea maendeleo ya wananchi, ujenzi wa viwanda. Majaliwa aitaka mikoa kuwa na wabunifu. ATCL kuongeza utalii kutoka huko nchini China. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia David Luiz atua Arsenal, wanakwambia nyota watatu Simba kuikosa UD Songo. Tena nakwambia Samatta pasua kichwa vya makocha Ulaya, pasua vichwa vya makocha huko Ulaya, atengewa bilioni 25.7 huko Urusi. Mpenzi mtazamaji, ndio magazeti yalikuwa Yanakusubiri na nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Asante sana kwa kuwa na mimi mpenzi mtazamaji. Kama leo ndio unaingia, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe jekundu, usiache kulibonyeza. Na kama lipo Kiswahili tuna limeandikwa fuatilia, basi ukibonyeza hilo neno unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema, tukutane kesho kama kawaida tena hapa asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii ya Mkatavi TV.